Kinara wa ODM Raila Odinga amepuuzilia mbali mwafaka uliotiwa saini na pande zilizowakilisha Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto kuwa baada ya uongozi wa Kenyatta, Ruto ndiye atakayerithi urais.
Raila amesema kuwa kuna fursa ya kuimarisha makubaliano mapya ambayo yatahusisha jamii zote kupitia mwafaka wake na Rais Uhuru Kenyatta. Kwa upande wake, Ruto amepinga vikali mtazamo wa Odinga kuwa mageuzi yanayohitajika nchini yanahusisha kura ya maamuzi kubadilisha mfumo wa uongozi nchini.
Raila Odinga leo alikuwa mwenyeji wa viongozi na wanasiasa kutoka kaunti ya Nakuru waliomtembelea Bondo kueleza imani yao na mtazamo wake wa kisiasa. Odinga aliwaeleza kuwa hakuna masharti yoyote ya kuwazuia kumpigia kura kiongozi mwingine na hivyo hawafai kuwa na wasiwasi kuvunja makubaliano yaliyotiwa saini na viongozi wa jamii zao kabla ya uchaguzi wa 2013.
Wakenya wengine hawezi kukubali wengine watishe wengine Kenya hii. Maanake pale ambapo mlikuwa mnaandikana, sisi hatukukuweko huko. Mlikuweko? Mlikuweko? Sisi hatukukuweko huko. Nataka Kenya iwe Kenya moja, sio Kenya ya kabila hii na kabila hii. Nataka kuunganisha Kenya iwe kama kitu kimoja. Hiyo ndio tuliahidiana mimi na Uhuru.
Odinga na wandani wake walishikilia kuwa sharti kura ya maamuzi ifanyike ili kuleta mabadiliko ya uongozi yanayohitajika. Hata hivyo, akizungumza kwenye hafla tofauti, naibu rais William Ruto ametofautiana vikali na mtazamo wa Odinga kuhusu aina ya mabadiliko yanayohitajika nchini kwa sasa.
Very fundamental and big change is coming to Kenya.
Mwaka huu tunataka tuone referendum.
Kwa wale wanasema watapinga, sio jambo geni kwetu. Wakati ule walipinga na katiba ilipitishwa, au sio? Wakati huu pia watapinga na tutaipitisha.
Hiyo mabadiliko yenu mnaongelea ati mabadiliko ya maisha ya viongozi na vyeo na viti na hiyo mambo ingine, tunataka tuwaambie Kenya hii siyo ya wanasiasa peke yake.
Uhuru amesema, hajasema yeye anataka tena aendelee mbele. Raila hajasema anataka kwenda kuwania kiti ya urais tena.
Na sisi kama magavana wa Rift Valley tuko watu 14. Wakati huu tutatembea pamoja, barabara moja. Kwa sababu wakati huu Kenya inamulika Rift Valley kuongoza Kenya.
Naibu wa rais alikuwa anazungumza katika uwanja wa michezo wa Lokichar katika kaunti ya Turkana ambapo alikagua miradi ya maendeleo.